Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi leo nilianza kule Msimbu katika eneo la Homboza, then nikaenda nikapita Gumba, lakini nikaenda Chang'ombe B. Wenzetu wa Chang'ombe B wametuhakikishia na watu wa Msimbu kule Chama cha Mapinduzi ndio kipaumbele. Nimetoka na hapo nilienda na mkutano wa hadhara pale Masaki, na si muda mrefu sana nilikuwa katika mkutano wa hadhara Kazimzumbwi. Sasa ninakuja kumalizia hapa Kisarawe. Ndugu zangu, naomba tufahamu kwamba tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini uchaguzi wote lazima una ilani iende kutekelezeka. Ilani ambayo sasa hivi tunaendelea kuitekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa hakika imetutendea haki wana Kisarawe. Tukiangalia katika sekta ya elimu wilaya ya Kisarawe, mambo makubwa yamefanyika. Jambo la kwanza ni kuimarisha miundombinu ya elimu ya msingi na sekondari. Katika upande wa sekondari tunashuhudia wilaya ya Kisarawe ambayo kazi kubwa imefanyika katika sekondari zote za wilaya ya Kisarawe. Ukianzia Kimani, ukija Chanzige, uende pale Minaki, uende Manalomango, nenda Gongoni, nenda Kurui, nenda Chole, nenda Vikumburu, nenda Gwata, nenda Gongo, nenda pale Mfuru, nenda Makurunge, nenda Msimbu. Maeneo hayo yote Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi. Lakini ndani ya miaka hii minne kuna maajabu makubwa yamefanyika. Katika viwanja hivi mnakumbuka kwamba tulikuwa tunasema Kisarawe tunataka tuweke historia na sisi kwamba tujenge sekondari yenye jina letu. Ndani ya miaka minne chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga sekondari inaitwa Kisarawe Sekondari, iko pale Kazimzumbwi. Piga makofi tafadhali. Lakini miaka hii minne tumefanikiwa kujenga sekondari 8 mpya. Hii ya Kisarawe Sekondari, ile kule ya Kisangile Sekondari, ya Mloganzila Sekondari ya 3, kule JAFFO Sekondari iko Vihingo ya 4, pale Kitanga Sekondari ya 5, lakini tumejenga sekondari nyingine ambayo inaitwa Videte Sekondari. Tumejenga sekondari nyingine inaitwa Visiga Sekondari, na sasa tunajenga sekondari nyingine Boga Sekondari. Piga makofi kwa Kisarawe. Hii yote ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tulienda kuisemea wilaya ya Kisarawe. Lakini ukienda katika swala zima la sekta ya afya tumefanya kazi kubwa. Daktari Alice yule alikuwa ni miongoni mwa madaktari wabobezi pale Muhimbili katika sehemu ya madaktari wa moyo. Simama kwanza watu wakuone. Anafahamu umuhimu wa afya. Wilaya ya Kisarawe tumehangaika na sekta ya afya. Leo hii ukienda kule Gwata kuna kituo cha afya. Manelomango kimeimarika, lakini Chole kimeimarika. Ukienda Msanga kituo cha afya, ukienda Homboza kituo cha afya. Kingine tunakijenga hapa Vikiruvya, lakini cha Masaki tumekiimarisha. Acha ujenzi wa zahanati. Naomba niwaambie ndugu zangu, inawezekana uko hapa, ukitembelea huko vijijini utaenda Pangala Mwingereza walikuwa wana zahanati, wana zahanati. Lakini ukienda kule Bwama walikuwa zahanati, wana zahanati. Ukienda Mafumbi wana zahanati, ukienda Chang'ombe A wana zahanati. Kila unakogusa zahanati. Kwa sababu nini? Tumeenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo haitoshi. Hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe iliyojengwa mwaka 1954. Hospitali ya wilaya ilijengwa kipindi kile cha wahenga. Leo hii angalieni kazi kubwa iliyofanyika. Jambo la kwanza, tumeimarisha hospitali yetu. Tumeibadilisha. Tumejenga yale majengo mawili makubwa. Jengo la watoto kule na jengo hili la OPD. Jengo la gorofa, hata Wanyamwezi na Wasukuma wakienda pale wanapiga picha gorofani. Piga makofi tafadhali. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya chama. Ni hospitali ya mfano ndani ya Tanzania, hospitali ya wilaya yenye madaktari bingwa 12. Piga makofi tafadhali. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.